Aliyekuwa ameshika injili ya Kristo. Posa anasema hapa, vumilia mabaya. Kumbe kuna mabaya, kuna mabaya na kuna mazuri. Kumbe mabaya yanatokea ili usimame. Vita vinavyotokea huko Samburu, hili sasa Uhuru serikali yake ndio inatingizwa, tuone atafanya aje. Je, atashindwa? Maana Moi alishindwa, Kibaki ameshindwa, Uhuru ameshindwa. Sasa yeye pia ametingizwa, tuone atasimama ama atafanya namna gani. Kumbe vita vinavyotokea, sema vumilia mabaya. Kuna kuvumilia mabaya, kuna kuvumilia na kumtafuta Mungu, maana utatukana, utaambia hapa hufai, lakini kuna kuvumilia mabaya na kumwangalia huyo aliyekuita, maana kuna siku utapewa taji, kuna siku utaambiwa karibu huku ulifanya kazi yangu. Lakini hapa amemalizia akasema fanya kazi ya huduma. Hebu rudia mstari wa 5.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Amen. Maana yeye alikuwa amewekwa kwa line ya kuhubiri Injili. Akamwambia wewe fanya kazi ya mhubiri wa Injili na timiliza huduma yako. Jamani, kuna huduma umepewa lakini hautimizi wewe kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya mashaka. Nikisema watu watasema aje? Umefunuliwa mambo, umepewa mambo, vile ndugu amesimama hapa, unaanza kuwa na mashaka. Nikienda nisema watasema ni mambo yangu. Hautimizi huduma yako. Kama Mungu amekwambia mambo kama ni ya kanisa, kuja ambia kanisa. Kanisa, nililetewa mambo Tuesday, nikaambiwa hivi na hivi, fanyeni hivi na hivi mkamuone Mungu. Ombeni msiingie katika majaribu. Mambo haya yamekuja kwenu nyinyi. Lakini watu wengi wanapewa ujumbe hapa, waje wasimama hapa waonye kanisa, waonye watu, lakini wanaogopa. Sema nikienda kusema watu watasema aje? Sasa una baki unakongwa na Mungu. Ukitoka hapa kichwa inaanza kuuma, maana umerudi na mambo si yako. Na tunaomba hiyo kichwa ikonge kabisa. Utarudi na ujumbe ukijificha hapa. Umepewa mambo si yako, alafu unarudi unasema kichwa kimeinuma wiki mzima. Kimekuuma, ulirudi na mambo si yako. Download mambo ya wenyewe. Uende mwambie Mungu nime download nipatie ingine. Lakini unakaa nayo, unaletewa na jasa, unaletewa na jasa, unafikiri utakuwa na amani? Huwezi kuwa na amani. Shika Saana Ulicho Nacho. 2 Thessalonians 2:15.
Andiko nasema 15, basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa neno ama kwa waraka wetu.
Amen. Ndugu, msimame imara, maana wote hapa ni ndugu. Simameni imara, muyashike mapokeo mliofundishwa, iwe ni kwa neno. Simameni imara. Rudia mstari.
Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu.
Ama kwa waraka wetu. Simameni imara, shika mafundisho mliofundishwa. Tokeni kwa mafundisho ya mila, tokeni kwa mafundisho ya dini, tokeni kwa desturi ya dunia hii. Shikeni mafundisho mliofundishwa ya kutoka mbinguni. Posa Mungu katika City Psalms ni 50 anasema kama ni 50. Turudi hapo kwanza. Na kitu ya maana. Yeah, Psalms 53 verse 2.
Sema mstari wa pili nasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Amen. Mungu toka mbinguni mpaka saa hii anasema anachungulia katikati vile tumeketi hivi. Anataka mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Maana watu Wametafuta wanadamu, watu wametafuta waganga, watu wametafuta wachawi, watu wametafuta waombezi, watu wametafuta waonaji. Kumbe katika hiyo hali wanamkosea Mungu. Lakini anasema toka mbinguni mimi Mungu ninachungulia katikati ya wanadamu nipate mtu mwenye akili anitafutaye mimi. Imagine. Yaani hakikisho la Mungu kwa wanadamu, anataka mtu aliye na akili ya kutoka mbinguni, akili ya roho, ufahamu wa roho, amtafutaye Mungu. Sasa Daudi alikuwa mtu wa kutafuta, mpaka hapa anasema, hebu ruka 55 verse 17.
Nasema, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Amen. Huyu ni Daudi anasema asubuhi nitapenya, nitarudi mchana, jioni nitaingia. Asikia lalama zangu. Yaani mtu aliyeomba maombi, watu waliokuwa prayer warriors. Nitaingia asubuhi nipande mbegu ya maombi, nitaingia mchana nirudishe mbegu ingine, nitaingia na jioni niweke lalama zangu kwa Mungu. Imagine wafalme walipenya kwa maombi 3 times a day. Wakina Danieli, hata Yesu mwenyewe alikuwa anajitenga, sema ombeni hapa, mimi napanda pale, anatangulia mbele. Alishika sana ufalme. Jamani, Yesu alikuwa mwombezi, si ati alikuwa hivi. Hata kuna mahali pengine sijui nilikuwa nasoma juzi kwamba Yesu alikuwa mwimbaji, maana wakati yule andika hata nilifurahisha, kumbe Yesu alikuwa mwimbaji. Kwamba wakati sijui alikutana na wanafunzi wake, baada ya kumaliza maandiko yanasema alafu wakaimba wimbo. Yule jamaa alikuwa mwimbaji. Hey. Sasa wewe kama uimbi hapa, watu wanaimba na wewe umenyamaza. Wanasifu na wewe uko kwa maombi. Watu wengine mnafanyanga opposite hapa, mnatuchekeshanga. Jamani, kila kitu kiko na wakati wake. Kama ni worship, tuimbe worship. Kama ni maombi, tupenye wote. Mungu ni wa mpangilio. Hatuwezekani tuko kwa praise na wewe unakata, wewe unachoma, wewe unapindua. Kila kitu kiko na wakati wake. Ukiona mtu anakusumbua hapa Alex, unamchuna. Ambie ndugu, we are worshiping, not praying. We are praising, not worshiping, my brother. Kila kitu kina wakati wake. Kama ni kuimba, kama Yesu alikuwa mwimbaji, kasema walipomaliza wakaimba wimbo. Nimesahau iko Luka, lakini nitakuangalia siku moja nitakupatia. Wakaimba wimbo. Na wewe umuimbii Mungu. Watu wana worship, wewe umenyamaza. Unasema umeunganisha, unapewa maono. Maono gani unapewa kuliko sisi? Watu wanashangaa hapa. Revelation 2:25. Kama ni kuimba tuimbe. Kama ni kuomba tuombe. Sasa kuna nyimbo za maabudu, kuna nyimbo za sifa, hivyo hivyo. Revelation 2:25.
Maandiko yanasema mstari wa 25, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja.
Rudia tena.
Ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja.
Amen. Kile mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Maana nitarudi kama mwizi, hautajua. Nitakuja kuangalia kama kile kitu uko nacho ama hakuna. Ndiposa anasema shikeni sana kile mko nacho. Shika imani, shika wokovu, shika utumishi wako. Shika sana kile Mungu amekupatia, kitu cha dhamana ameweka ndani mwako, shika sana. Anasema nitakuja kama mwizi, hautajua saa, haujui ni jioni, haujui ni usiku. Posa angalia Daudi anasema aliingia asubuhi, akaingia mchana na akamalizia jioni. Maana hakujua nitampata Mungu saa ngapi. Sasa unaona kama hapa kwa nyumba tumeweka desturi sasa tunakuwa na maombi one week, kumtafuta Mungu, kumlilia Mungu. Sababu kuna hali zimepita. Tunalia mpaka hata kwa nchi. Mungu kumbuka nchi. Kumbuka watu wako ambao wameuzwa. Maana kuna watu wameuzwa na wakanunuliwa.
Na ni maandiko tu, Mungu anasema nitakurudisha Misri na nitakuuza, lakini hautapata mtu wa kukununua. Kuna watu wengine hata sasa hawajanunuliwa, maana walirudisha na Mungu Misri huko. Jamani, ukirudisha na Mungu Misri, akikuuza tena, akurudishe mahali ulikuwa. Posa anasema kumbuka ule mwamba uliotolewa kwa kuchongwa na ile shimo uliotolewa kwa kuchipuliwa. Jamani, usipokumbuka ile mahali Mungu amekutoa, yale Mungu amekutendea, utainuka hapo utamtukana Mungu. Mwambie wewe ni bure kabisa, kama yule mwenye alikuwa na talanta moja. Wewe ni ng'ombe. Wewe unataka kuvuna mahali hukupanda. Wewe ndio, wewe ni mkora. Kuna mchungaji mwingine anatukana kama kanisa, anasema hizo vibanda. Sio vibanda hizo. Kuna wachungaji wengine wako very funny sana. Kwa hivyo shika Saana Ulicho Nacho. Na kitu, hebu rudi hapo 2 Thessalonians 2. Na kitu hapo 2:17.
Maandiko yanasema 17, awafariji mioyo yenu.
Anza 16.
Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema.
Amen. Yesu ametupa faraja na neema. Sasa hapa lazima tumwambie Mungu, fariji mioyo yetu, fariji utumishi wetu ambao umetupatia, maana pasipo wewe hatuwezi. Maana ni kwa neema tu. Anasema Yesu mwenyewe kwa neema akatupa faraja, maana alitupenda zaidi. Sasa usiposhika ule upendo wa Kristo, usiposhika sana ile faraja yake. Twende Hebrews 6:4-6.
Sema mstari wa 4, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka. Baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Amen. Usiposhika hilo neno ulioonjeshwa na nguvu za mbinguni, uje usichafue, urudi duniani uanguke. Sema ni vigumu sana, maana hukushika nguvu za Mungu, haukushika kipawa cha mbinguni cha Roho Mtakatifu. Maana mwanzoni alikufanya mshirika, lakini ukatoka kwa ushirika, ukajitenga na ushirika, ukaenda kwa ushirika wa wanadamu. Sasa itakuwa ni vigumu kurudisha kwa ushirika wa mambo ya mbinguni. Kumbe Yesu hapa ametuleta hapa tufanyike washirika kwa sababu ya mambo ya ufalme. Maana hapa hatuongee mambo ya politics, hatuongee mambo ya Tuesday. Hapana, tunaongea mambo ya ushirika wa mbinguni. Maana ni Yesu ametuita akatufanya washirika wa Roho Mtakatifu, atuonjeshe neno la uzima. Sasa umeonja hili neno kwa kitambo kidogo, umesema hapa hakuna Mungu. Hilo neno lilikuwa halina kitu. Kumbe unakuwa unakosea Mungu. Sasa shika sana neno uliloonjeshwa mara ya kwanza, ushirika wa Roho Mtakatifu uliopandiwa wewe, mpaka anasema unaitwa sasa mwana wake. Hebu soma mstari wa 3 hapo juu.
Na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Kuna mambo mengine tunafanya Mungu akitujalia. Mambo mengine kumbe ni Mungu anatujalia. Lakini anakujalia aje wakati hauko na yeye, hauko kwa mikataba na yeye, hauko kwa laini yake. Nasema mambo mengine kumbe ni Mungu anatujalia. Imagine kuja kuomba hapa 2 hours, sio rahisi. Ni Mungu anakujalia. Kumpiga magoti hapa kutafuta Mungu 6 days. Jamani, ni Mungu anakujalia. Si kawaida. Ni neema ya Mungu. Hata anniversary ni Mungu alitujalia tukaifanikisha. Bwana asifiwe. Haikuwa rahisi. Ni Mungu alitujalia. Kumbe mambo mengine Ni Mungu. Kumbe watu wa kumshukuru Mungu, tuwe watu wenye shukurani kumwambia Mungu. Angalia Mika hapa na kitu amesema Mika chapter 6, Mika 6:8.
Maandiko yanasema mstari wa 8, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Amen. Imagine hapa anasema, e mwanadamu, unataka nini? Maana Mungu amekuchukua wewe akakuonyesha yaliyo mema. Sasa anataka nini kwako? Usipotenda haki, upende rehema na utembee kwake kwa haki, kwa uzuri. Rudia mstari.
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kumbe hicho ndicho Mungu anataka tukushike sana, na tushike haki yake na tupende rehema. Maana kweli ametuonyesha mema hapa. Hapa watu wameshuhudia vile Mungu ametenda, vile Mungu ameponya ndoa zao, vile Mungu amewapatia kazi, vile Mungu ameponya watoto wao. Amekuonyesha yaliyo mema. Kweli hapa Mungu amepigania watu vita. Hapa watu wanaweza andika vitabu wanapoanza kushuhudia hapa. Steve alituonyesha tu kwa anniversary hapa yale mambo alipitia. Yaani adui hakutaka, Bwana alijua huyu ni mtumishi wangu. Alikuwa anajua huyu mtu ako na nyota ya labda uimbaji. Sasa alikuwa anataka ammalize huko. Imagine tunaambiwa na baba yako enda mtupe haka kwa hiyo nini? Kwa siwe huko ya Dandora. Na ni baba mzazi. Kafunge kwa gunia. Huyu mtu amepitia unapoona anaimba hapa. Jamani, wako watu wako na ushuhuda. Watu wako na ushuhuda hapa mahali Mungu aliwatoa. Vile Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Kila anataka utembee mbele yake kwa unyenyekevu na ushike sana haki ya Mungu. Usije kudanganywa na mtu pale nje kwamba njoo nikuonyeshe. Unajua mama anakuanga wazuri sana. Njoo tuende kanisani kwetu. Njoo ukuje uone kuna Mungu. Wanaletanaka vizuri sana. Lakini wacha abadilike. Hey? We bado uko hapo. Unafanya nini? Hey, kuja tuende Dandora. Huko ndio kuna mwingine anaona mpaka kwa bedroom. Huyo wa bedroom achana na yeye. Hey, eti njoo tuende Dandora. Unamwacha Mungu unaenda Dandora. Unashangaa watu wanatoka hapa wanaenda Katoloni. Kufanya nini Katoloni? Hujui Katoloni ilijengwa kwa madhabahu gani? Wewe unasema anaenda kuomba Katoloni. Unamwacha Mungu. Anasema mbingu ndio kiti changu. Hapa duniani ndio nimewekea nini? Miguu yangu. Unaacha miguu ya Mungu unaenda kwa miguu ya miungu Katoloni huko. Unaacha madhabahu ya Mungu kwa nyumba yako. Unaweza jifungie. Yesu akasema ukiingia kwa nyumba yako, funga mlango wako nyuma yako. Ingia, omba kwa siri. Aonaye kwa siri atajibu. Lakini watu hawajui mahesabu ya Mungu. Wanaona kwamba Mungu anapatikana sijui Karura Forest. Mungu anapatikana Mount Elgon. Huko utatandikwa na Wapokoti. Unaacha Mungu kwa nyumba yako. Maana nyumba yako ni madhabahu ya Mungu. Maana anasema ni kiti changu cha enzi. Ndio unapatanga watu wameketi wanasengenya sengenya. Anakaa kwa miguu ya Mungu anasengenya mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu anashangaa na wewe. Vile umeketi hivi umekaa kwa miguu ya Mungu. Anza kuelewa mahesabu ya Mungu. Umekaa hivi uko miguuni pa Mungu. In spiritual realm amesema tumeketisha kwa ule ulimwengu mwingine. Ametuketisha kwa huo ulimwengu. Umeketi na yeye. Sasa ndio hiyo inaisha. James 1:21. James 1.
21 inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
Amen. Kuna neno lililopandwa la kuokoa na roho zenu. Usiposhika hilo neno litatolewa na utapewa maneno. Kumbe kuna neno tulipandiwa la kuokoa roho zetu, la kutuokoa na mitego ya adui, la kutuokoa na mishale ya adui. Kuna neno uliopandiwa wewe. Hasa hilo neno usipolipalilia, ulimwagilie maji, ulishike sana, umwambie Mungu niongezee imani, umwambie Mungu nipatie hekima kwa hili neno, nipatie ufunuo kwa hili neno. Neno tulilopandiwa la kukuokoa wewe, tena neno la imani. Na akasema hilo neno Hebrews 10 pale verse I think 9 10, akasema hilo neno haliko mbali na wewe, liko ndani ya kinywa na kwa moyo, neno tunalolihubiri. Kumbe neno haliko mbali, neno hili haliko mbali, liko kwa kinywa chako na kwa moyo, neno tunalolihubiri. Kumbe watu wako na neno hapa, lakini hawataki kulisema, hawataki kulitumia. Posa Mungu akamwambia Yeremia, kwa wewe nitavunja vunja, kwa wewe nitafanya hivi kwa mchawi, kwa wewe nitafanya hivi kwa mpanda farasi. Maana alipewa neno. Sasa anasema kwa wewe. Sasa kumbe kwa wewe Mungu anataka. Unaposikia Yesu anasema nilijidhihirisha ili kuziharibu kazi za Ibilisi, unafikiri anakuja na helikopta? Kumbe anataka avae mwili wako kupitia wewe sasa, ili hizo kazi ziharibiwe. Anajidhihirisha kwa miili yetu ili kuziharibu. Maana anasema amekuinua wewe juu ya kila ufalme, juu ya kila mamlaka, ili uharibu, ili ubomoe, ili uangushe, na mwishowe upande na ujenge. Deuteronomy 8:10-11.
Maandiko yanasema mstari wa 10, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Rudia 11.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Amen. Jihadhari sana, ni tahadhari ya Mungu anatoa kwako. Usije ukasahau sheria za Mungu, maagizo ya Mungu na amri za Mungu alizokuagiza wewe. Maana wakati umesahau maagizo ya Mungu na sheria za Mungu, unakuwa machukizo kwa nani? Kwa Mungu wako. Kwanza anasema baada ya kukula umeshiba, umepatikana na vitu mingi, umeinuliwa, umebarikiwa kazini, uko na biashara, uko na ndoa nzuri. Anasema take heed, usikusahau Bwana Mungu wako, lakini utamkumbuka Mungu. Soma 18.
18 inasema, huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki,
8:18. 8:18 hapo mbele.
bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ukumbuke Bwana Mungu wako, maana ni yeye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ya kupata wokovu, ya kufanya mapenzi yake. Ni Mungu akupaye hizo nguvu. Sasa ushike sana kumkumbuka Mungu, ushike sana amri za Mungu. Alisema nini katika amri zake? Maana amri ya kwanza mpaka ya 4 ni kati ya Mungu na mwanadamu. Ya 5 mpaka ya 10 ni mwanadamu kati ya mwanadamu. Yaani Mungu akapiga mahesabu, akasema hii 1 mpaka 4 ni yangu na mwanadamu, lazima afanye. Na hii sasa mwanadamu na mwanadamu anafanya nini? Umkumbuke Bwana Mungu wako na ushike amri zake na maagizo yake na sauti yake, alikwambia ufanye nini. Tumalize katika 1 Timothy 6:11-12.
Sema 11, andika anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukatafute haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri.
Rudia 12, anza 12.
12 maandiko yanasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Amen. Shika sana ule uzima wa milele. Jamani, kuna uzima wa milele. Anasema shika sana wa uzima, lakini upige vita vizuri vya imani. Jamani, kuna vita vya imani vinapigwa na wenye imani. Samahani. Vinapigwa na wenye imani. Lakini ushike sana hiyo njia ya uzima ambayo Yesu alikupanda, alikuweka. Shika hiyo njia, usije kukengeuka. Rudi hapo nyuma 11.
Sema 11, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
Amen. Uyakimbie hayo mambo ya duniani yanayoonekana, zile tabia za watu wa Misri usikimbie wewe, na ufuate haki, upendo, imani na utauwa. Ufuate upendo, ufuate imani, ufuate haki, lakini mambo yale ya duniani uyakimbie, we mtu wa Mungu, maana wewe ndiye mtu wa Mungu ambaye neno hili limekujia siku ya leo. Sema amen. Tusimame kwa miguu yetu.